Niwaambie William Ruto na watu wa maji hapa, watu wa Jaluo, wacha vile mnasema mnatupeleka Singapore, sisi tunataka kuwapeleka Kamiti kwanza. Before tuende Singapore, lazima tuende Kamiti.
Na ni kwa shimo.
William Ruto, we are not going to joke with you. Ati sasa wewe William Ruto, saa hii hiyo kwanza, hiyo ni point nyingine. Wanabunge oi! Wanabunge power! Mimi ndio John the 45. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto namna hii. Sisi hautatubeba ufala na hautatubeba ujinga. Ati World Bank imepeana pesa, kila youth mwenye ameapply hiyo Nyota Fund apate 50,000. Wewe unakuja unasema utapata 25,000. 25,000 unakata 3,000. Na pesa si yako na si wewe unapeana, unatumia mandege zetu, unatumia magari zetu kutoka hapa mpaka Mombasa kwenda kupeana 22,000. Mwenye unapea 22,000 hata ajua anaenda kuweka biashara gani. Umepea mtu pale Mombasa 22,000, pale aende kuanzisha biashara, anaenda kuongea club, anazikunywa zote before atoke hapo, pesa hakuna.
Ama anaekelea vieta.
Mwingine amewekelea vieta, kandege kamekula. Mwingine akaona beti Arsenal, Arsenal ikapigwa. Sasa William Ruto, I want to tell you like this, my friend, kama kichwa yako imeinama kwa ground, unajua William Ruto alisema ni bottom up. Sasa anahakikisha kila kitu yenye Mkenya ako nayo amechukua. Assuming umepewa 22,000 hapa Githurai, nyumba ya biashara ni pesa ngapi? 5,000. Umebaki na ngapi? 17. No, lazima hiyo nyumba ulipe deposit. Kama ni 5,000 umelipa 10, umebaki na 12. 12 kanjo hujalipa.
Hujalipa ya stima.
Na hujalipa stima.
Na bado Na bado uko na okoa.
Hujaendea mzigo. Na uko na William Ruto, stop joking with our mind. Na lazima tuambiane ukweli. Mkenya yote ukipewa hiyo pesa, kula. Na usidaiwe na mtu yoyote.
Ama upeleke.
Hakuna biashara unless Ruto anasema kila Mkenya akuwe hoka. Gamba unaweza pewa 22,000 uende Gikomba ubebe mzigo na uanze kushungusha town. My friend William Ruto, hizo maybe uende upewe wakale. Unajua kula wakale wapandangi magari, wataenda mbio nazo, hata panda gari kutoka Nairobi. Wanabunge power.
Power.
Furahishe meno.
Jambo lingine, wanabunge oi.
Oi.
Wanabunge power.
Power.
Auditor General anaitwa nani? Nancy Kazungu. Nancy Mwafrika. Kama next week hautakuwa umetuambia pesa ya ODM wana flash kwa hizi marali wanatembea wakisema wanalinda ground na kumbe wanalinda Oburu. Tunataka mtuambie hizo pesa nani anapeana. Cause Sifuna amesema yeye ndiye ako signatory wa bank ya mahali pesa za ODM zinawekwa. Na amesema hakuna pesa yeye amerelease. Tunataka kujua kama ni Gladys Wanga anatoa pesa ya county akilipa rally za ODM, tunataka kujua. Hamtakuwa mnatubeba ujinga, mmebeba pesa yetu hapa kwa treasury, kwa mtu hapa anaitwa expert, kumbe ni babuni mwingine anaitwa Mbadi. Na mnaenda hapa mnaandika ati ODM Ruto. Sisi nataka kuambia Auditor General, my friend, enough is enough. Hatutakuwa tunakaa hapa ati sasa tukihesabu watu, hatutahesabu Salah Gun, mwizi ametoka Somalia. Leo ameenda ameita watu huko anapeana sijui magoons, ameita mkutano ya magoon. Anapeana 10,000, 15,000. How comes mtu kama huyo mnaalawa na survive Kenya?
Foreigner.
Sisi tunataka kuambia hivi William Samoei Ruto. Na usione kama Wakenya ni waoga. Raila alikuokoa, na kama tutafungua maandamano tarehe 16, Ruto enda amusha Raila kwa kaburi. Yeye tu ndiye atakuokoa. Na tulisema before uende, before umalizane mambo na Siaya, kama akili yako hukuchukua kwa kaburi, enda kama Raila hajaoza. Uchukue yako, anaweza kuwa anapumua. Wanabunge oi!
Oi.
Wanabunge power!
Aaron Cheruiyot.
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 Chetiot.
Hiyo njia unakanyaga. Hiyo wachana nayo, hiyo uwezani nayo tafadhali. Wacha na hata usifikirie, rethink, jiite Mkutano huwezani nayo.
Mkutano.
Kuwa serious. Kutoka hapo Susan Kihika. Kihei. Sasa tusimuite Kihei kwa sasa. Tutamuita baadaye akikataa kufanya vile namwambia. Namwambia nilisikia ukipiga kelele ukicomplain.
Mkiwa na Kimani Ngunjiri ati sasa mnaona nyinyi ni wasaliti. Number one, huyo Cheruiyot natakikana akuwe amesamoniwa kwa DCI. Si kama ni mtu mwingine, si angekuwa tumesikia hata ameendewa na hiyo masubaru. So sijui Aaron Cheruiyot ndio nani kwa rais ama kwa
Ni mkale.
Ni mkale.
Ni mwizi wa Ruto.
Sasa hata kama ni mkale ni mwizi wa Ruto. So tunataka DCI, sijui kwa nini msijaona mahali yoyote mumesummon Aaron Cheruiyot. Anatakikana aseme hiyo mipango na hiyo mikutano amekuwa akiitana kwa giza. Kwani yeye ni mchawi? Ni mikutano gani hiyo anafanya kwa giza? Umefanyia nini watu wako Aaron Cheruiyot? Wewe unafikiria tu mambo ya vita. Kwani unafikiria Wakikuyu ni watoto ati watakuangalia uwapige? Hiyo ni uongo yako.
Kwanza nilikuwa gym leo.
Si hata mimi. Sasa tunajifundisha kurusha rungu. Sasa Aaron Cheruiyot, hiyo akili yako kidogo, hiyo akili ya kitoto na kijinga. Na by the way, wa Kenya, hakuna vita tutapigana kwa sababu ya mwanasiasa mwenye hana akili. Tutakaa kama mandugu na madada. So wewe Aaron Cheruiyot, kama unasikia unataka vita kabisa, mimi nakuchallenge. Twende street fight. Walai, hii Nongwe twende street fight na yeye anipige. Aaron Cheruiyot, jitolee. Na askari mkae kando. Mimi na Aaron Cheruiyot. Tuonane mimi na wewe. Walai, uniangushe wewe, niamini wewe ni mwanaume. Street fight twende. Acha hiyo ujinga uko nayo. Kwani wewe una wewe?
Kuumana.
Ah, iko. Wewe iko. Bora kushinda. Wacha. Sasa hiyo ya kuumana.
Bora mmoja atoke na alama.
Bora mmoja mwenye atauma mwingine kama yake ni mrefu, mimi najua pahali nitauma. Mimi niko na siri ya pahali ya kumuuma.
Na usimtolee.
Vita si bora ni kushinda. Si bora ni Aaron Cheruiyot kuja street fight na Ole Mbute walai.
Kushinda.
Wacha kushinda ukiongea ongea hapo. Ati ukirusha mshale tunarusha, ukirusha mkuki tunarusha, ukirusha rungu tunarusha.
Kijana 17 years.
Ngojeni. Hiyo upuzi ya 207 hiyo. Hiyo hamtarudia tena hii Kenya. Walai.
Waambie hakuna mtu amebeba mtoto.
Hakuna mtu ako na mtoto kwa mgongo. Wewe, acha hiyo ujinga uko nayo. Na Susan Kihika, tutaki kuwaona mkiongea kwa mtandao. Tunataka kusikia na Kimani Ngunjiri, huyo mtu amesamoniwa kwa DCI na tupatiwe full report ameandikisha ni nini na alikuwa anaongea hivyo kwa nini, na hiyo mikutano walikuwa wamefikisha mipango yao mpaka wapi? Otherwise I challenge you Aaron Cheruiyot, kuja tukutane street fight, tuone pale utanipeleka mimi. Kwani yeye ni nani? One time.
Na hiyo vita ikuwe Kasarani Stadium.
Hapana, ni street kwa barabara, super highway juu. Gari. Rounders ni poa. Sikakuja Kanongwe, round hapa. Ni mchape na nimkojolee. Wewe, nakuchapa na nikukojolee mimi.
Atasema ulimshinda kwa sababu alikuwa home ground.
Kasia wewe.
Atasema ulikuwa home ground.
Basi siiwekwe, itawekwa wapi? Ni wapi? Leteni ground.
Nyayo.
Ground ni gani poa wase?
Atalanta.
Round ni wapi? Atasema ni home ground. Wacha tukue fair.